Walikuwa wanaishi eneo hili ambao nao asili yao walitokea Nkana. Aliwakuta walikuwa wanaishi hapa na aliwauliza kwamba hivi hapa mnapoishi hapa Ufipa nani anawatawala? Wakasema hatuna. Akasema basi mimi nimekuja, kuanzia sasa mimi nitakuwa ni mtawala wenu. Kwa wakakubaliana, wakaendelea kuishi.
Wakaendelea kuishi kama kawaida.
Kama kawaida.
Kihistoria, tunataka tufahamu, tunaona kwamba machifu ni watu ambao wanaishi na mizimu na mamwene. Tunataka tujue chifu wa kwanza wa kabila la Wafipa alipotoka huko alikuwa na mamwene au aliwakuta hapa?
Alipo kwanza kuna asili. Kuna asili ya kila mtu unapozaliwa lazima una mizimu yako ya asili. Lakini alipofika hapa alikuta mizimu ya kina Itwelele. Ile ndio ilimpa nguvu ya kuweza kumlinda na kuishi hapa. Mwene Itwelele na akina Kalangasa, akina Kalema, ndio mizimu ya hapa alikuta, na ndio mizimu mikuu katika Ufipa hii.
Mzimu unaitwa?
Unaitwa Itwelele.
Ndio mzimu mkuu.
Ndio mzimu mkuu wa mizimu yote Ufipa hii.